Jambo lingine ambalo nitaka nizungumze leo hii ni tumetokea baada ya mechi ya Azam ilianza Pamba kule Mwanza. Washabiki wetu wametaharuki, wamekuwa na hasira, hata pale uwanjani juzi pia haikuwa nzuri sana. Nafahamu mashabiki wetu wanakerwa na hili jambo, nafahamu kuna vitu vinajitokeza, nafahamu wameona yanayotokea, lakini naomba tena niwasihi sana mashabiki na wapenzi wa Simba, naomba watulie, wawe na amani, wasilete tafrani, kwa sababu mwisho wa siku ikiwa tafrani inakuwa sio afya kwa klabu. Sisi Simba ni klabu ambayo tunaweka mpira wa miguu mbele sana. Ni klabu ya watu wema, watu wastaarabu. Najua mpira una hisia kali, lakini naomba niseme kwamba tuache tafrani, tupunguze jazba. Sisi bodi nzima, viongozi, hili jambo tunalishughulikia na tumeandikia mamlaka, tutakutana nao mamlaka zinazosimamia mpira kuweza kujua hizi changamoto ni kwa nini zinajitokeza mara kwa mara. Niwapongeze mashabiki. Unajua mechi za Simba zimekuwa na figisu sana, hasa hizi mechi kubwa. Mechi ya kwanza ghafla tu tuambiwa tunakwenda kucheza Zanzibar, sababu kulikuwa na mashindano ya Qurani, lakini huko nyuma yashafanyika mashindano ya Qurani yanaisha saa 7, saa 8 mechi inachezwa usiku. Tena ilikuwa wakati wa Ramadhani mechi inachezwa saa 2, mashindano yanaisha saa 7, lakini watu wakaamua kuhamisha tu kaenda kucheza. Mechi hii pia nasema imehamishwa kwa sababu kuna mashindano ya Qurani. Tuliwasiliana na BAKWATA wakasema sisi mashindano yetu yanaisha saa 7. Kwa hiyo mpira unaweza kuchezwa. Tukaambia wenzetu, jamani, mashindano ya BAKWATA yanaisha saa 7, ya Qurani yanaisha saa 7. Kwa nini tusicheze mechi hii ni saa 1 usiku? Lakini wakang'ang'ania lazima ichezwe kule. Unaona? Wakaenda kuweka kiingilio kikubwa ambacho tunaomba baadaye bodi ya ligi tunaomba regulate hiki kitu. Lakini kuna baadhi hata mashabiki wetu wakiwa na tiketi umeshindwa kuingia, wanasema uwanja umejaa. Wenyeji wamekata tiketi, baadhi ya mashabiki wamezuia kuingia, uwanja umejaa. Kwanza niwapongeze wana Simba pamoja kwa kiingilio kikubwa cha chini ambacho pengine kiingilio kikubwa katika historia ninachokumbuka ni cha Taifa Stars na Brazil, ndio kiingilio cha chini kilikuwa 30,000. Kando na hapo haijawahi kutokea kiingilio cha chini cha mechi kikawa 15,000. Lakini pamoja na hayo wamekuja kwa wingi kuweza kushangilia timu yao, lakini ndio hivyo, wengine wamekosa nafasi. Tunaomba baadaye mamlaka ili jambo inaliangalia sana la kufanya regulation ya vitu viweze kwenda sawa. Kwa hiyo nasihi mashabiki wetu, mashabiki wema, mashabiki wenye urevu wanaopenda sana timu yao wawe na amani na watulie. Viongozi, bodi tunaifanyia kazi ya malalamiko ambayo yamejitokeza siku za karibuni. Kwa kifupi hayo ndio yalikuwa ya kwangu makubwa.